La kwanza, tunaendelea kwa niaba ya halmashauri na baraza zima kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa nzuri ya kimaendeleo anayoifanya kwenye wilaya yetu. Kwa muda wa miaka miwili kama halmashauri tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa zaidi ya milioni 500. Kazi kubwa imefanyika na ninyi madarasa mmeyaona katika shule zetu zote za sekondari. Itachena bado bwana. Lakini pili, Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya milioni 900. Milioni 400 ikiwa kwa ajili ya ujenzi na upanuzi wa kituo cha afya hapa Kisesa. Kazi kubwa imefanyika na ninyi mmeona. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametuletea milioni 500 katika hizo 900 nilizozisema kwa ajili ya ujenzi wa kituo kipya cha kisasa cha afya kata ya Shishani. Kazi kubwa ameifanya Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru kwa mambo makubwa anayoendelea kuyafanya kwenye wilaya yetu. Lakini juzi hapa tumepokea fedha milioni 750. Ni fedha nyingi mno kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ya Magu kujenga jengo la wodi ya kina baba zuri la kisasa kubwa la viwango. Mtu ukiugua, tukienda pale hospitali tunakulaza pazuri, unapata huduma nzuri za afya. Milioni 750 hiyo imeletwa pia kwa ajili ya jengo la kina mama, wazazi wetu, mnapoenda kujifungua mpate huduma nzuri, mlale pazuri wakati wa kujifungua. Kazi kubwa hii Mheshimiwa Rais ameifanya. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais pia ametuletea shilingi milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa store nzuri ya dawa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Kwa haya makubwa anayoendelea kuyafanya, tunapaswa kumshukuru, kumwombea, ayafanye kwa moyo na wananchi waendelee kumwombea ili hizi neema anazoendelea kuzishusha aendelee kuzishusha kwa watu wote katika taifa hili. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais mwaka jana mwezi wa 12, leo tuko mwezi wa kwanza 2022, mwezi wa 12 ametuletea zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya mradi wa maji hapa Kitongosima kuja Nyanguge mpaka Mwamanga. Bilioni 8. Yaani tunapoongelea bilioni 8 kwa Wasukuma ni mashtabarwa, ni mafedha mengi. Ameyaleta hapa Rugeye, Kitongosima, Mwamanga mpaka Nyanguge, fedha nyingi kwa ajili ya kutatua changamoto kubwa ya maji iliyokuwepo katika maeneo haya. Lakini sambamba na hilo, waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Rais ametuletea milioni 300 wiki tatu zilizopita kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika vituo vyetu hivi viwili vya afya, Kisesa pamoja na Shishani. Yaani sio tu majengo sasa, mpaka fedha za kununua vifaa tiba zimeshakuja, zipo kwenye akaunti ya halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa tiba hivi vinaenda kwenye vituo vyetu vya afya. Shishani milioni 150 na Kisesa milioni 150, jumla milioni 300. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Sambamba na hilo, wiki tatu zilizopita pia Mheshimiwa Rais ametuletea milioni 100. Milioni 100 hii ni kwa ajili ya zahanati 4 tulizozifungua, ikiwepo ya Matela hapa Padeleli kata hii ya Bujashi, lakini pia Msola, zahanati ya Msola pale Ilungu na Mgani iko huku kata ya Rutale tulikotoka. Zahanati hizo zote zinapelekewa vifaa tiba kwa fedha hizo milioni 100 ambazo Mheshimiwa Rais ametuingizia kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa makubwa yanafanyika. Sisi jukumu letu sasa ni kumwombea aendelee kuyafanya haya, na wana sisi tutembee kifua mbele, tuyaseme, tuyahubiri haya kwenye majukwaa yote, kwenye mikutano yote, kwenye misiba, kwenye mahubiri, kwenye harambee, tuyaseme haya makubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanya kwa ajili ya wilaya yetu ya Magu na mkoa wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Itachana bado bwana. Ehe.
Mwaka jana mwenyekiti ni shahidi wa halmashauri, tulienda kuchimba msingi pale Busekwa mwezi wa 10, wananchi wakajichangisha wenyewe bila kusapotiwa na halmashauri, wakamaliza vyumba 4 vya madarasa na choo. Mwenyekiti akatuletea 150 tukafungua hiyo sekondari. Lakini sasa kule na penyewe ametuambia pambaneni, wamejipanga wenyewe, wamemaliza vyumba na sasa hivi mwenyekiti anategemea kumalizia finishing Watoto waanze shule pale na watoto wameshamaliza na kushona sare. Kwa hiyo sisi kwenye swala la maendeleo halina mjadala. CCM oye! Sisi huku ukizungumzia Samia hatuna shida, kwa sababu alishaga promosha mambo mengi, alafu na mdiwani anaitwa Mwana Samia. Samia oye! Lakini niendelee kumshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri, nimshukuru mwenyekiti wa CCM na katibu pia. Lakini masikio ninavyosikia hata wilaya sasa iko shwari, hamna mgogoro.